Kuwa wa kwanza kupata habari kutoka Kadi News24, bonyeza alama ya subscribe na kisha alama ya kengele. Asante.
Tunataraji kuwa mwisho wa kila kitu. Kwa wale ambao bado hawajafungwa, tuna hakika kwamba tunakwenda kuvunja mwiko huo, tunakwenda kuwafunga. Tumewafunga jamani, tumewafunga jamani.
Na mfumo gani siku ya leo mliutumia?
Tulisema ni PTK plus fukunyua. Siku ya leo kitu kilichotuumiza kwa Tanzania wakielewe, kuna kitu kinaitwa sugifi. Leo tumeumizwa na sugifi. Sugifi imeleta shida, imezuia ushindi wetu tuliostahili kupatikana, na hiki ni kitu ambacho kinaleta shida kwenye maendeleo ya soka la Tanzania. Nilimsikiliza jana Jamhuri Kihwelo Julio akizungumza, alizungumza maneno ambayo viongozi wanaoongoza na kusimamia masuala ya mpira wa miguu wanatakiwa wayafuatilie kwa karibu. Mpira wetu ukichezwa kwa haki, kila mmoja apate kile anachostahili, nina hakika kabisa kwamba mnaiona hii Ruvu Shooting ingekuwa bingwa na ikapata nafasi ya kushiriki mashindano ya kimataifa na ingefanya vizuri katika mashindano hayo ya kimataifa kuliko hizi timu ambazo kwa sasa zinatuwakilisha huko. Miongoni mwao ndo hawa, umewaona vile ambavyo wamepata tabu leo. Mayele ambaye walisema natetema, nilisema atatetemeka kwa hofu na mashaka. Ndicho hicho kilichotokea uwanjani. Alikuwa anahangaika kama muuza migebuka soko la Kigoma. Alikosa kabisa maarifa ya kuipenya ngome ya Ruvu Shooting. Vijana walimbana, vijana walionyesha uwezo na wakatawala mchezo kwa ufundi na ustadi wa hali ya juu. Niwaombe tu Watanzania tuendelee kushikamana, tuendelee kuipenda Ruvu Shooting, lakini tuendelee kuwa wakweli kutetea haki na usawa kwenye soka la Tanzania. Wanahabari mtusaidie, hilo likiwepo na likafanyika kwa wote, siku moja mtashuhudia Ruvu Shooting anachukua kikombe na anakwenda katika mashindano ya kimataifa na kushiriki kwa umahiri na pengine mafanikio kuliko haya tunayoyaona kwa wanashiriki. Ila nimalize kwa kusema mechi ya leo Sugifi imetupa shida. Asante.